Your actions will trigger your favor.
Matendo yako yataleta kibali chako.
I repeat, your actions will trigger your favor.
Narudia, matendo yako yataamsha kibali chako.
Don't wait to be loved for nothing.
Usisubiri kupendwa bila chochote.
For you to maintain your favor,
Kwa wewe kutunza kibali chako iko kwenye mikono yako.
it is in your hands. What do you do?
Unafanya nini?
What do you do?
Unafanya nini?
God never called into ministry,
Mungu hakumwita yote kwenye huduma,
into his own vineyard,
kwenye shamba lake mwenyewe.
a man that was sleeping.
Mtu ambaye alikuwa amelala.
He every day called somebody
Kila siku alimwita mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na akawaita wakiwa wanafanya kazi.
who was working and he called them as they were working. Ask Gideon.
Muulize Gideon.
He was hiding the wheat for the food
Alikuwa anaficha ngano kwa ajili ya chakula cha taifa ya Israeli.
of the nation of Israel. And God appeared
Na Mungu akatokea na akasema naye.
and he spoke to him. Abraham was busy in his father's house
Ibrahim alikuwa anajishughulisha kwenye nyumba ya baba yake pamoja na mifugo yake.
with his cattle, And God called him and said, walk out of this place.
Na Mungu akamwita akamwambia, toka kwenye mahali hapa, nitakuonesha kitu cha kufanya.
I will show you what to do. Daniel was a minister.
Danieli alikuwa ni waziri, alikuwa anafanya kazi ya mfalme wakati Mungu alipomuita kama nabii wake.
He was working for the king. When God called him as his prophet. What are you doing?
Wewe unafanya nini?
Your favor
Kibali chako kiko mikononi mwako.
is in your hands. May God anoint your hands for the grace to work in excellency
Mungu aipake mafuta mikono yako kwa ajili ya neema ya kufanya kazi katika ubora.